Ni kwa kuombea familia wawe na subra, Mwenyezi Mungu aweze kuwafariji, na sisi ndugu zake Ali, inshallah tutahakikisha kwamba tunasimama pia na familia yake. Kwa yangu ni kuwapa pole kwa niaba ya mamlaka ya bahari za Kenya, kwa niaba yangu mwenyewe mimi Hamisi Mashogo Mwachindonga, nawapa pole nyote. Mwenyezi Mungu aweze kutufariji. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante kiongozi Mashobo Mwaguya. Namkaribisha ndugu yetu kutoka Kwale County aongee mawili matatu, bwana wakili.
Haya, asalamu alaikum. Asalamu alaikum huko nyuma. Haya nitakayozungumza ni ya muhimu sana. Huu ni wasia wa Ali B. Kwa hiyo musikize kwa makini, ni sawa? Sasa mimi kwa majina naitwa Wakili Salimu Ali Mwadumbo. Ni muhimu sana mkumbuke hili jina, Salimu Ali Mwadumbo. Mimi ni wakili kutoka Kwale. Ali B ni ndugu yangu, ni kazini yangu, na tumekuwa na safari moja muhimu sana. Hii safari inahusu kila mtu ambaye anatoka Junda. Mnataka kujua hii safari ni gani? Ali B alikuwa na tamaa kuwa hii Junda atapata title deed. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Junda, kuna mtu ana title deed? Sasa leo tuna bahati ya kuwa na waziri wetu tunayempenda Aisha Jumwa, na hakika ametumwa na rais. Ni kweli ama si kweli? Tumpe ujumbe ama tusimpe ujumbe wa Ali B? Atumwambieni watu wa Junda mwataka nini jamani? Watu wa Junda mwataka nini? Sasa rais alisema kuwa katika wiki inayokuja atatoa pesa ili watu walipwe, watu wapate title deed, si ndio? Huo ndio wasia wa ndugu yangu Ali Hamisi. Huo ndio nini? Wasia wa nani? Huo ndio wasia na tamaa ya kila mkaazi wa Junda. Ni kweli ama si kweli? Kwa sauti moja tunampa ujumbe rais wetu kupitia kiongozi wetu Aisha Jumwa, tafadhali tupelekee huu ujumbe kuwa watu wa Junda wanataka nini? Haya, hayo tuliamaliza. Turudi kwenye matanga. Sisi kama Waislamu tunapofiliwa tuna dua moja, na hakuna kubwa tunalompa aliyokwenda isipokuwa dua, si ndio? Kwa hiyo tufanye ni dua kwa pamoja, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu amlaze pema ndugu yetu Ali B, na inshallah tutakapokufa na sisi tutaonana mbele, sawa? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaendeza ratiba na wasii wenzangu tuwe wachache wa kuongea ili tuokoe muda. Nimeulizwa ninayeongoza ratiba, mimi ni mzungumzaji wa familia, naitwa Mwakamare. Wengi wameuliza, nafikiri hawakusikia nikiongea kwa mara ya kwanza. Sasa bila kupoteza muda nitamuita Mheshimiwa Miraji Abdullahi, seneta mteule jijini Mombasa, awe mchache wa maongezi ili tuweze kuokoa muda. Asante sana, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Waziri wetu Aisha Jumwa, Chairman Mwaguya, kakangu mjumbe wa eneo hili la Junda Kai, na wasalimu tena ndugu zangu msio Waislamu, amani ya Bwana iwe juu yenu. Na mimi kama mtoto wa kike wa Kiislamu, sisi tukiondokewa na vipenzi vyetu, letu ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ampe ndugu yetu Ali B kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, amsamehe madhambi yake ya siri na ya dhahiri. Na kwa sababu mimi tulifanya naye siasa pale kwa Shahban, na hata tukiwa UDA nikapata hii tunu ya uongozi. Ikiwa ndugu yangu Ali B ako na mtoto ambaye anasoma high school, kupitia mtoto asome initiative ya Mama Haki Foundation, leo mbele ya kadamnasi hii nachukua majukumu ya kumsomesha mtoto wake huyo mmoja mpaka akamilishe masomo yake. Nawaomba tunapotoka hapa Na waomba tunapotoka hapa tusimsahau mamake mwenda zake wala kuwasahau jamii ya Ali B, manake amepeperusha bendera ya Wamijikenda ndani ya taifa la Kenya na amepeperusha bendera ya Wapwani kimataifa. Na waomba sana tuweze kushirikiana na kufungamana na jamii hii, kwa sababu tuna majukumu makubwa sisi kama viongozi wa huku Pwani, sio Mombasa peke yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Asante sana kiongozi Miraji kwa maneno ya busara. Naomba tuchukue fursa hii kumwalika shangazi wa taifa, naye si mwingine ni Aisha Jumwa.
Asante sana. Asante sana MC. To God we belong and to him we shall return. Poleni sana familia ya Ali B, mama, baba, ndugu, mtoto na wasanii wote wa Pwani na Kenya nzima kwa ujumla. Nimesimama hapa kwanza kuleta risala za rambirambi za Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, ambaye yuko katika ziara hapa Pwani, na tulikuwa tuandamane pamoja hivi leo, tuwe kule Kwale, lakini asubuhi nilipofika State House habari hizi alikuwa amezipata usiku, na kwa sababu mimi ni mwakilishi wake, ni waziri mpya wa masuala ya culture, heritage and arts, na wasanii wako chini ya wizara yangu, rais amenituma nije hapa, nije nione familia, na kama alivyosema ndugu yetu huyu wa Junda MCA ya kwamba mwenye ruzuku kwa ajili ya familia tuwe tutashikana, na rais amenituma na nusu milioni ya familia. Kwa hivyo nataka niseme poleni sana, rais analia na nyinyi, na amesema muwe pole kwa sababu alimjua Ali B. Ali B alikuwa msanii mkubwa na ni kioo cha jamii katika pwani yetu na hata katika taifa zima. Na mimi kama waziri wa arts nataka niwaambie wasanii wote kwa heshima ya Ali B, hivi sasa tulikuwa tunaongea hapa na wizara, na mimi nikasema nataka niwapee nafasi tuje tuongee kama wasanii, lakini tunuku kubwa ni kwamba tayari nishawaambia waanze mikakati. Lazima tujenge studio, a modern studio ambayo itatumiwa na wasanii walioachwa nyuma na ndugu yetu Ali B, lakini tutaiita kwa jina lake ili akaweze kusikika na kuwepo na sisi hadi sisi tutakapomfuata Ali B. Kwa hivyo nataka niwaambie mipango hiyo itaanza mara moja, na wasanii tutakaa pamoja, watachaguana, kutakuwa na kamati ya kuhakikisha mimi na wao tunahakikisha ndoto hiyo imetimia, ili jina la Ali B likaweze kuwa katika kumbukumbu za taifa letu la Kenya kama msanii mkubwa na tunayemuenzi. Ndugu zangu, yaliyosemwa ni kweli. Kila mwanadamu anaishi kwa ndoto, na ndoto ya Ali B kama ilikuwa ni kukomboa watu wake hapa Junda na yeye mwenyewe ili wakaweze kupata stakabadhi, nataka niseme hivi ya kwamba mipango ya ardhi ama kusettle squatters Pwani ni moja katika plani ya rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Tayari ameshaanza mikakati kwa sababu aliahidi kununua ekari milioni 1 ambazo ndani ya miaka hii mitano atahakikisha amesettle squatters, na tayari ameshatenga pesa bilioni 1, na waziri wetu wa ardhi amesema atakuwa hapa siku ya Jumamosi ili aje atuambie ni sehemu gani ambazo tayari zimeshakuwa earmarked katika huo mradi huo. Na kama Junda haipo, nataka nimwambie mbunge wetu wa hapa ambaye ni Bwana Bezimba, Ya kwamba tushirikiane ili tuhakikishe kwa heshima ya mwenda zake na alivyokuwa na maono na watu wake, Junda imekuwa katika mpango ili watu wa Junda wakaweze kupata title deed, kwa sababu huo ndio mpango wa rais. Maana swala la uskota katika pwani ni swala ambalo limekithiri. Jana alilizungumza pale Kiembeni wakati akizindua barabara ya pale Kiembeni ikienda mpaka Bondora. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba rais ako kazi na pia vile vile anajali maslahi ya jamii na utu. Ndio maana mimi amenituma na yeye ameenda kule, kwa sababu tayari kwa mipango ile imeshapangwa. Kwa hivyo familia najua ni mazito, tayari mtoto tumesikia amepata ufadhili ya kwamba atasomeshwa. Mimi nimeingia hapo ndani nimemuona mama. Mama akaniambia alikutana na mwanawe juzi akiwa amemwambia ya kwamba yeye ana macho na haoni, lakini tayari alikuwa amempangia mipango ili amsaidie kupata site zake tena. Lakini sasa alishtuka kwa sababu Ali alirudi ndani tena akiwa yeye pia anagaragara, sasa akamtangulia. Kwa hivyo mimi nasema na nitahakikisha ya kwamba nikitoka hapa, hata mimi chanzo changu cha kuhakikisha kwamba mama anarejesha macho yake, nitaacha shilingi 100,000 ili mama aweze kupelekwa hospitali aangaliwe hasa kiini ni nini cha kupoteza sight. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie ya kwamba tutashirikiana, ndugu zangu, ndugu zake Ali B, mimi niko mbali na kwamba ni waziri, mimi ni msichana wa Kimiji. Tunaelewana? Mimi kwanza ni msanii. Mimi nilicheza ngoma za Ali B. Tena kwa kucheza sana, si kwamba ati ni kucheza tu hivi, tulikuwa naye kwa majukwaa. Kwa hivyo nazienjoy ngoma za Ali B, na leo I celebrate Ali B as my hero, kama msanii mkubwa ambaye sisi tutamwenzi siku zote. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie tunasikitika, lakini tunakubali ya kwamba kwake Mola tulitoka na kwake tutarudi. Tumpe sifa Mungu kwa sababu hayo ndo maandiko ya kwamba tufurahi katika kila jambo. Poleni sana, poleni sana na poleni sana. Mungu wa mbinguni ailaze roho ya marehemu mahali pema palipowema peponi. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Aisha Juma, tumemsikia waziri amepata ujumbe na amefika bila kuchelewa, na naomba kuna ndugu yetu ambaye pia ni kipenzi cha marehemu na ni ndugu yetu katika familia ambaye ni katibu mwandamizi Mheshimiwa Hatibu Abdallah Mwashetani aliyekuwa mbunge wa Lungalunga. Karibu bro Bishemerima ulamusiduguzo. Hai.
Asante Bwana Makamare. Wafiliwa kina mama na kina baba, salamu alaikum. Mimi kwanza ningependa kuchukua fursa hii ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile kuwashukuru waombolezaji wote waliofika hapa, marafiki, ndugu, familia, kwa sababu namna tulivyojumuika hapa ni dhihirisho tosha ya kuwa Ali B alikuwa ni mtu wa watu. Mimi bwana, huyu kijana Ali B alikuwa ni rafiki yangu sana, na mimi alinipigia ngoma moja ile ya Jubilee ile ya 2017 ambayo inasema Tere Taisungurirwa. Yeye ndo alinipigia na mimi nikaa niko naye pamoja, tukawa twazungumza mara kwa mara, twasaidiana kwa mambo mengi. Nilipopata habari jana, mimi nikasema kweli maisha hayana mpango. Hapa ardhini sisi twatembea sote, sisi hapa ni watarajiwa wa kufa. Kwa hivyo ikiwa yeye hali yake ilikuwa sawasawa, lakini Mungu akapanga siku yake iwe ni jana, sisi tujipange na tujue wakati wetu ni wowote, anytime. Kwa hivyo mimi namshukuru kwa mchango wake kupitia sekta ya usanii, kwa mchango wake kupitia siasa, kwa sababu yeye mbali na kuwa alikuwa ni msanii pia nafikiri alijaribu kiti cha OMCA. Wajua ukitoka kule ukiingia kwa siasa si mchezo.
Unayemuona amechaguliwa mheshimu, kwa sababu yale mambo anayopitia si mchezo, na yule unayemuona aliyejaribu akashindwa pia aheshimike, kwa sababu by the time ukitoka pale uliko ukifika mahali ya kuwa umejiamini ya kuwa waweza simama kiti ya kushughulikia wananchi, si kazi ndogo. That is a call from God. Kwa hivyo mimi ningependa kushusha ama kuleta salamu zangu za rambirambi, mbali na kuwa Mheshimiwa Rais yuko upande ule, ametoka Lungalunga sasa hivi kufungua mradi wa moto ndani ya Wasini na Mkwiru, akaja Shimoni kufanya commissioning ya ile port, landing port, beach landing port, na sasa hivi amekuja, anatoka, amekuja naelekea Navy. Akitoka Navy atakuwa hapo Buxton ili kufungua ule mradi wa pili wa Buxton Houses. Kwa hivyo amesema tuje tujumuike hapa, mbali na kuwa mimi binafsi Sally B ni mtu ambaye alikuwa ni mwenzangu, na mimi nimejisikia kama nimeondokewa na pengo, na mimi najua sote sisi tuna majonzi, lakini tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni kumwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, Mwenyezi Mungu amuondolee madhambi yake yote anayojua asiyajua, Mwenyezi Mungu amstiri amweke mahali penye wema, na inshallah Mungu akitujalia na sisi tutakwenda kukutana nao huko mbele. Kwa hayo machache, mimi naitwa Mheshimiwa Atibu Abdalla Mwashetani. Mimi nilikuwa mbunge wa Lungalunga na sasa hivi mimi mbali na kuwa ina mikakati mikakati na ina shida shida, lakini mimi ni naibu wa waziri katika sekta ya elimu ndani ya serikali kuu ya kitaifa. Kwa hayo mengi na machache, mimi nasema asanteni sana, na Mwenyezi Mungu awabariki, na wale waliofika hapa Mwenyezi Mungu awajaze neema zote ambazo zile zipo. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwashetani, asante sana, umenigusa kwa msemo usemao tele taitsunguriwa unayo nafasi unatsungurira na mwagika mabo. Nachukua tena fursa hii kuita wasanii wawili. Chikuzee, popote ulipo, njoo uongee mawili matatu. Chikuzee, popote ulipo, na kuomba Susumila, popote ulipo. Ngoja kwa angalia yangu Pero anaongea mawili matatu.
Salamu alaykum. Assalamu alaikum. Tafadhali naomba tunyamaze kidogo. Tafadhali dakika mbili naomba tunyamaze. Tafadhali naomba dakika mbili tunyamaze. Kina mama huko nyuma, tafadhali naomba tunyamaze. Naomba sote tusomane Al-Fatiha kwa pamoja na Ikhlas tatu, alafu tutie dua. Kule kwengine tutamwachia Mungu, mengi yashazungumzwa. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftatahu abwab alkhair. Allahumma aftatahu abwab alkhair. Allahumma aftatahu abwab alkhair. Allahumma ighfir lahu warhamhu waaskanhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waaskanhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waaskanhu fil janna. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utusamee madhambi yetu sisi tulioko hai hapa duniani, tuliyoyafanya kwa dhahiri na tunayofanya kwa siri. Wasamee wazazi wetu walio hai hapa duniani madhambi yao waliofanya kwa siri na waliofanya kwa dhahiri. Wasamee wazazi wetu waliotangulia mbele za haki ya Rabbal Alamin, waliofanya kwa siri na waliofanya kwa dhahiri. Waghfirie Waislamu wote madhambi yao ya Rabbal Alamin. Wasamee Waislamu wote waliosafiri waliotangulia mbele za haki ya Rabbal Alamin. Ndugu yetu waliolala waliotangulia mbele za haki, msamee madhambi yake aliyofanya kwa siri na kwa dhahiri. Lile dogo alilofanya liwe kheri na ndio sababu ya kumjalia yeye aone Jannatul Firdaus. Mjalie kitabu chake kupatia na mkono wake akulia ya Rabbal Alamin. Innaka afuun karimu tuhibbul afwa fa'fu anna ya Rabbal Alamin. Tunakuomba sisi sote utusamee madhambi yetu ya Rabbal Alamin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna mara tatu. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Nawashukuru nyote mliofika kwa niaba ya ndugu, jamaa na marafiki na majirani. Nataka kusema shukrani sana na wale wote mlioko hapa, ma news anchor, ma radio presenter, ma DJ, tafadhali naomba nyimbo za Ali msicheze. Tafadhali naomba, tunataka amali yake iwe amali njema. Msipige miziki sasa kwa kuwa mwampenda amekufa ndio mpige miziki, la, msicheze miziki yake tena. Kwa niaba naomba iwe anayetaka akimkumbuka mtilie dua, lakini msipige miziki yake tafadhali. Twaomba ikiwa nyinyi ni watu wa media, naomba ikiwa hii mnaweza kuizungusha muizungushe nyimbo zake tosha. Atakaye kufanya amali yake ana uwezo wa kumchangia, mfanyie sadaka jaria tosha, juzuu nini, lakini msipige miziki yake tafadhali. Mimi kama ndugu yake nimesema, na mimi kama mwenzake ambaye nimekuwa naye kwenye miziki lakini nikatoka, pia nasema hivyo. Inna lillahi, mengi yashazungumzwa. Shukrani.
Naomba Bwana Susumila utoke nje na mwenzio tuweze kuja kuondoka. Shikuzee, popote ulipo, naomba utoke nje. Shiku.
Oda, oda, oda. Hello? Hello there. Tuombe ukimya tafadhali. Mama wa shangazi, shangazi wa taifa kumradhi, anataka kupokeza ujumbe wake kwetu familia. Kwa hivyo tuko hapa kupokea ujumbe wa 500,000 za Daktari William Ruto. Tuna 100,000 yake ya kumsaidia mama hali yake ya macho. Tumpe kongole mama shangazi wetu wa taifa na rais wetu Daktari William Ruto. Imeongezwa na 10,000 kutoka kwa wakili Mwadumbo kutoka Kwale County, tuko nayo na mama ameongeza 100,000. Kwa hivyo tuna 600,000 ambazo mama wa taifa shangazi ametuletea ili kufariji familia. Asante sana. Ndugu yetu Hatibu Mwashetani, katibu mwandamizi wa afya, anaijali sana afya ya mama, naye ametoa shilingi 10,000 ili kusindikiza pesa za rais. Kuna yote mwingine labda, ili tusimwache nje ya boma. Naomba tutoe nafasi ili shangazi wa taifa ana haraka anakimbia mahali, tumpe nafasi.
Haya, shukrani. Ndani basi. Wakili, ushapata namba yangu?
Tafadhali naomba tutoe nafasi viongozi hao waweze kutoa nafasi watoke, tubakie tuendelee zoezi na kuweza kufanya mpangilio wa kuweza tusi ndani, tusiingie ndani. Tafadhali tuondoe viti mbele hapa, tuondoe viti tusiingie ndani. Naomba tusi naomba tutoe nafasi
Watu wakaeleni.
Tusi peke yake itaingia ndani, watu wabakie nje.
Tusipite hapo, hakuna mtu kusimama hapo, sawa?
Naomba tuzuie tusi hivyo hivyo kwanza mpaka nitakapoeleza. Tafadhali zuia hivyo hivyo. Zuia hivyo hivyo, niangalie mazingira kwanza na hii njia. Zuia tusie. Alete tusa. Tulete tusi kwa nidhamu tafadhali. Tulete tusi kwa nidhamu, pole pole. Tusi haiingii ndani, tusi itasimama mlangoni. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah.
Bwana subra jamaa, tumwacheni Mungu afanye kazi yake. Hatuna njia ambayo tungerekebisha ile swala. Kwa hivyo tujizuieni, vilio havitatusaidia. Huwa atakadua. Allahumma salli.
Wala rasul, sallu ala rasul, sallu ala rasul, sallu ala rasul. Allahumma salli ala rasul.
Toa kiti, toa stuli, toa kiti, toa stuli. Weka nyuma, weka nyuma. Weka nyuma, weka nyuma. Hawa kutoka tuangalie sana hao. Spidi. Pole pole. Hiyo laini hiyo hiyo, ondokeni. Laini.
Subra, subra, subra. Subra, subra.
Control hiyo kitu bwana. Hapo tunafika msikitini sasa hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kutakia rehema na amani Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wapendwa ndugu zangu katika imani, tulioko nje tuingie ndani tuweze kumswalia ndugu yetu. Tulioko nje tuweze kuingia ndani tumswalie ndugu yetu. Tunaketi kisafu ndani ya msikiti inshallah. Naombeni kama tumpenda kweli ndugu yetu, basi tuingie ndani inshallah tuweze kumswalia. Sogeni mbele inshallah.
Tuingieni ndani jamani, maana twampenda ndugu yetu. Basi tuje tumswalie. Swala yetu ni sababu ya kuweza kusamehewa dhambi zake na kuwekwa mahali pema peponi na wema peponi. Kwa hiyo naombeni sote jamani, tuingieni ndani inshallah. Na kuswalia ni hivi sasa, nampa ndugu yetu Sheikh Said atoe wasia ameelezewa na brother, alafu tayari tuweze kumswalia ndugu yetu. Kwa hiyo tuingie ndani inshallah tuweze kumswalia ndugu yetu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi kana qabla khalqi makan wa huwa ala ma kana lam yataghayyar amma kana alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma la yakunu wa alima ma sayakun law kana kayfa kana yakun. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa azimana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaposhaya jeneza na kumpeleka maiti, baada ya kumzika, kuna kaili anasema rajau wa tarakuk wa fi turabi dafanuk walau dhalla ma'aka mal ma nafauk. Tukishamzika mwenzetu, kauli hii inasema rajau, wamerudi hao waliokolewa, watarakuk, na wakakuacha wewe peke yako, wa fi turabi, na katika mchanga huu, dafanuk, wamekuzika, walau dhalla ma'aka mal ma nafauk, na hata kama ungekuwa na mali sasa haikufai. Ndio tukaambiwa kullu ma fawqa turabu turabu, chochote kilicho juu ya mchanga ni mchanga. Sisi ni michanga, tuko juu ya mchanga, na satudhallu yakunu mchanga. Kullu ma fawqa turab turab. Walakin kafa, imetosha bilmaut mauidha. Almaut mauidha, mauti peke yake ni mauidha. Ndugu yetu aliyetuacha, mimi ni mdogo wangu huyu na nimembeba ndugu yangu wa damu, lakini katika kila akikaa siku za mwisho alikuwa akinihusia sana, lau utatoa darsa kakaangu, au asema nikiwa chumbani kwangu mimi hupenda kusikia unapokaa pale nje na wenzako unapotoa darsa, hasa darsa kuhusu mauti. Nikamuuliza mwalimu, kwa nini unapenda darsa la mauti? Ni kisa ajibu. Akanambia nataka uisifie mauti, kama kuna lolote katika Qur'ani, hadithi ambayo inazungumzia mauti. Nikamwambia nitakwambia kidogo kuhusu mauti, kwa sababu almautu yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla, walqabru sanduku al-amal, na kaburi ndiyo sanduku la matendo mema. Mauti huja ghafula. Haya maneno nilikuwa nikimwambia, na maalasfi shadid, mauti yake yamekuja baghtatan, ghafla. Lakini kuna mada ambayo inazungumzwa kuhusu mauti. Nabiiullah Suleiman bin Daud alayhi salam alikuwa sahibu wa malaka al-maut, akamwambia mfalme wa kutoa roho, ya malaka al-maut, ukifika kabla ruhi, kama unataka kuitoa roho yangu, fakhbirni, niambie kabla an taqbidaha, kabla hujaitoa roho yangu. Malaka al-maut akamwambia, ya Nabiiullah Suleiman, ana la a'rif mata yamutu al-insan, mimi sijui mwanadamu anakufa saa ngapi wala lini, illa baada an yanzilu Jina lile na Mwenyezi Mungu na mahali pa kuitoa roho ile, tena kwa lahza, yani seconds, ndio ninavyojua, lakini mimi sijui mwanadamu anakufa lini. Kwa hivyo Nabii Suleiman bin Daud alayhi salam, kwa kufupisha, kutaka kujua siri ya mauti, alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema ya Rabbi Allahumma, anamuomba Mwenyezi Mungu, nitoe roho yangu hii, la taqbid ruhi waqbid ruhi hatta, mpaka la ya'lamu al-ins la ya'lamu al-jinn, mpaka majini wasijue na kunitoa roho, kwa sababu al-ins, sisi wanadamu tunaamini kwamba majini wanayo ilmu al-ghaib, wasijue ilmu al-ghaib hii. Kaifa amata Allahu Nabii Sulaiman bin Daud? Amatahu mitan ajiban lam yamut nabiyyun ba'dahu wala qablahu. Nabii Suleiman bin Daud alikufa kifo ambacho hajakufa mtume yeyote kabla yake au baada yake. Wakana Nabii Suleiman kad asdara al-awamir liljin, alikuwa ashatoa amri kwa majini an yabnu qusuran, wajenge fahari za makasri, lakini wayamaluna bishaka, na kazi ngumu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfisha Nabii Suleiman musnidan ra'sahu ala al-aswa, akiwa ametegemea kichwa chake juu ya fimbo. Kumbe Nabii Suleiman ashakufa, na majini lau kanu ya'lamuna al-ghaib, wangekuwa wanajua ghaibu, ma labithu fi adhabin muhin, wasingeteseka pale. Nabii Suleiman bin Daud alichukuliwa roho yake ikiwa ameegemea fimbo yake. Lakini majini na hao binadamu ambao sisi wajifanya tuna ujuzi, nani alituonyesha kama Nabii Suleiman amekufa? Illa dabbatul ardh arsalahu Allah, wa hadhihi dabba tusamma al-araba, wadudu mchwa, yaishuna ala akli al-khashab, kazi yao wanakula mbao, ndio waliotujulisha majini na binadamu kama Nabii Suleiman amekufa baada ya kula fimbo yake na kuanguka. Ainama takunu, popote mtakapokuwa, yudrikumul maut, mauti yatawapata popote pale, yatakufuata. Ndugu yangu huyu, kama inavyosema aya ainama takunu, alikuwa Kilifi, lakini akatoka Kilifi akaja akafia hapa Mombasa. Sasa mauti yake na zamani yake na wakati wake ulikuwa ni hapa, lakini nje kuna kila wakala wa kathratu suala nyingi zinazosema watu wanasahau kama kuna ajali, kwamba Allah ana wakati wake na siku yake maalum. Kwa kumalizia, ujue kwamba mauti yanamfuata popote. Waziri mmoja katika nabii, wakati wa Nabii Suleiman bin Daud, alikuja kwa Nabii Suleiman bin Daud akamkuta bwana mmoja amekaa na Nabii Suleiman bin Daud, walakin yanduruhu nadhratan ajiban wa ghariban wa mudhishan, alikuwa anamwangalia kwa njia ya kumshangaa yule waziri. Waziri akapata wasiwasi, akamuuliza Nabii Suleiman, man hadha alladhi yandhuruni nadhratan ajiba, nani huyu mwenye kuniangalia mwangalio wa ajabu ajabu? Nabii Suleiman akamwambia, innahu malaka almaut, huyu ni mfalme wa kutoa roho. Yule waziri akamwambia Nabii Suleiman, unashiduka Allah an ta'muru riyaha ya'khudhuni min baladin ba'ida min balad al-Hind, na kuomba Nabii Suleiman uamrishe upepo unichukue unipeleke mbali mpaka India. Nabii Suleiman asdara al-awamir, akatoa amri, upepo ukamchukua yule waziri ukampeleka mpaka India. Lakini kabla upepo hujamchukua yule malaka al-maut alikuwa anamshangaa, mimi Mwenyezi Mungu ameniambia huu ni mtoe roho India, madha yafalu fi majlisi Suleiman hahuna fi al-Quds, yofanya nini mpaka sasa hivi atakwenda India saa ngapi? Na zimebaki dakika 5.
Akapelekwa India. Akifika yule malakal maut akasema, ngoja mimi nifanye wajibu wangu kama alivyonituma Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akaondoka akaenda mpaka India. Akifika akamkuta anasubiriwa na yule aliyotumwa kwake pale pale India. Ainama takunu, popote utakapokuwa, yudrikukumul maut. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yusalli ala rais. Salamu alaykum.
Shukran sana Allah. Naonyesha wakati ushapita tayari. Mimi na rai moja kwamba tuadhini, tuswali na tumswali maiti inshallah. Maana sote tuko tayari hapa ni kuadhiniwa na kukimiwa na kuswaliwa maiti na kuelekea kuzika. Na saa 9, oh, inna lillahi, inna lillahi. Ni saa 9 saa maana saa 10 basi maisha yangu. Maana saa ile inaelezea ni saa 9. Basi tutamswalia maiti inshallah, na utaratibu wa kumswalia maiti. Bila shaka kwa sema siku zote kwamba kumswalia maiti yule anabaki nje hakuna atakayeomba. Kitu cha kwanza ni kutia nia ya kuswalia maiti. Kitu cha pili, tulete janaza mbele inshallah. Hapa ni tayari saa 10 saa 9 inshallah. Tutapiga safu kama kawaida, piga safu kama kawaida. Na vile vile kuna kitu tulikuwa tunakuelezea nasaha ya kwamba kabla hatujamsalia maiti, bila shaka kuna shehe siku ya kichwa ni kichwa na kwa huku poleni. Naam, nasema tena kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kabla hajaswalia maiti ilikuwa akisema kwamba huyu mwanadamu ameishi na mwenzake, na hali ya binadamu kama unavyojua kuna kukwazana, kuna kudaiana. Kwa hiyo tunasema kwamba yule ambaye alikuwa pengine kuna urushani, tunamwomba amsamehe ndugu yetu na yeye atamsamehe. Pili, yule ambaye alikuwa kumdai, bila shaka Sheikh Said alikuwa mawaidha hapa kuja ndugu yake na waziri wako hapa na kuna Bwana Muhammad hapa, watamuona kwamba marehemu alikuwa anamdai kwa kadha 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 kadha. Na ikiwa wewe alikuwa ukidaiwa na marehemu, vile vile ujitokeze kwamba mimi nilikuwa marehemu anadai kadha kadha kadha. Huo ndio utaratibu. Alafu ndugu zangu, jamani, kitu kingine ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inapobebwa jeneza, ilikuwa watu hatoi sauti, ni kama askari ni moyoni, ni kama kumtaja Mwenyezi Mungu unamtaja kimo moyoni, ili kutia kimya na ni ishara kuzingatia kwamba leo nambeba mwenzangu, kesho nami nitabebwa. Huo ndio utaratibu. Najua kuna ile swalla nabii swalla ala Muhammad, ile itakuwa itaje moyoni, sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini sana ni kauli yako, mwambie Allahumma thabbitu bil qawli thabit, Allahumma thabbit bil qawli thabit, Allahumma thabbit bil qawli thabit. Na tuzaskari, lakini kimoyoni kimoyoni. Na jeneza inapopelekwa haipelekwi mbio wala polepole, inapelekwa kwa wastani, wala juu juu, ile pelekwa hivi hivi, kwa utaratibu. Ina maana kutulia ni kuzingatia kwamba mwenzangu anambeba huyu, na msiajabu baada ya kwenda kumzika nami nitabebwa. Mwezi wa tano pamoja na tukifika pale kaburini, tushamzika tushamaliza, sote tunaelekea kibla, sote tunaelekea kibla kama tulivyofanya jana, tulifanya maiti kutoka juzi, yani wiki yote hii, sote tunasema kibla, tunaelekea kibla, tushafika, tumaliza, tunamwaga maji, tunamwambia kauli thabit.
Allahumma thabbit bil qawli thabit. Dakika moja ama dakika mbili. Tunasema kimya, tunamwambia kauli thabit. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapoinuka ile mchana, anapozidi kumaliza, basi Mtume pale pale alisema, muombeni mwenzenu tathbit kauli thabit, fa innahu al'an yus'al. Hivi sasa malakul maut, malakul munkar nakir anamuuliza maswali hivi sasa kabla hajaondoka. Kwa hiyo kila mmoja anasimama anaambia kauli thabit, kauli thabit, kauli thabit, kauli thabit. Tukimaliza kauli thabit, watu wanafanya nini? Wanamaliza. Na tumetulia kimya kwenye ziara, sio zungumza mpira, unazungumzia nini, unazungumzia ile kwa kimya kama unasema ni kuzingatia. Naam, itakuwa sababu kuzungumza mpira sio lengo. Naam, na vile vile la mwisho ni kwamba ndugu zangu katika imani, haya nazingatie hata mauti la Mtume alikuwa anaaga dunia kabla ya dunia, alikuambia maswahaba, Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah ibada, Allah Allah ibada. Ndicho kitu ambacho kikusaidia mwanadamu hapa. Angalia katika mpango yake, atapanga kwamba atakuwa nini, atakuwa nini, lakini muda utafika. Na safari jamani, safari mwenye kusafiri hasubiri gari, hasubiri yeye anasubiri nini? Gari. Ina maana kwamba watu wajiandae na amali njema, wajipange kabla hujapangiwa. Ndio ikamwambia Mtume sallallahu alayhi salatu la rukua laha wala sujuda la'alla Allah yarhamu. Wamejiswalia swali sio rukuu wala sijida, na ili Mungu afanye nini? Anihurumie. Watu waswahili wasema kilio wanza mwenyewe ndio jirani afanye nini? Akakwaa. Ina maana ibada zaanze wewe mwenyewe, ibada na mashallah, alhamdulillah, ndugu yetu kupanga msikiti wake kuswali hapa na kuzungumza leo tunaswalia na kama sisi ndugu za imani sawa, tunaswali lakini lazima tuelezane jamani, tukumbushane, tukumbushane jamani, tukumbushane, Allah Allah, tukumbushane, muhimu sana jamani, muhimu. Tunaswalia hakuna shida, sasa hivi naona, lakini tukumbushane jamani. Ndio Mungu akasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'u. Mungu si mjinga kusema kwamba wadhakir fa inna dhikra tanfa'u mu'minin. Kwa pamoja. Kwa hiyo ile fujo itakuwa tunamharibikia ndugu yetu, ile fujo tunaona tunampenda, lakini tunamharibia. Lakini tukuombea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ndio kumpenda kwa inshallah. Bila shaka kama tulivyosema kuswalia hakuna kazi kubwa, ni kuchania kuswalia nini maiti, pili kusoma sura al-Fatiha, sote tunajua sura al-Fatiha, tatu kumswalia Mtume na kusema tunaenda swala ile kwa tahiyat kama kawaida, nne tuombea dua. Kwa hiyo kusema kuswali basi ni kueleza utaratibu wa kumswalia nani maiti. Sawa, swaleni inshallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, bila shaka tushamwombea dua iliyopita ndugu yetu, mwombea dua kwa siku moyoni kwa kule au ni nyumba kule inshallah. Kwa taratibu, kwa taratibu inshallah. Naam. Naam.
Tunampeleka polepole.
Hapa ilipofika laini, watu kila laini, jamaa twendeni laini.
La ilaha illallah, muhammad rasulullah.
Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Habib.
Haya, enda fresh sasa, enda fresh kabisa.
Hapa nafasi eh? Naomba njia.
Mnaingia ndani jamaa, mnaingia ndani.
Nafasi hapa eh? Nenda mpaka vipi? Hapo kote mpaka moja kwa moja hapo nataka nafasi hapo.
Ndio ingekuwa unaweza chukua vizuri jamaa kupisha
Naomba.
Sawa, pushi jamaa paka nafasi Panda hapo juu.
Panda Hapo uko sawa?
Pole pole basi.
Wachukua hiyo mwanzo. Ikiingia alafu ingia.
Achukue down. Angalia kama kuna maji ya kumtengezea. Hakuna mtungi wa maji hapo.
Yaani ni baadhi tu, lakini kama mtu
La ilaha.
Atoelea lugha hiyo. Atoelea lugha hiyo sasa.
Yana dongo baba.
Nani wazimi simu wajui taratibu za maziarani? Haifai,
Hazitumii.
lakini imeita haifai. Haifai zimwe.
Unajua bwana, watu kila mtu yuko na tabia zake.
Mtu akiwa kwenye masemina uzima simu, hapa azime simu.
Unajua
Nyasi, lete nyasi wewe. Nyasi.
Swali ala Rasul.
Tutamalizwa.
Swali ala Rasul.
Wapange laini, kila mtu apiga chepe aenda kando. Umekatika tena ile dongo. Dongo limekatika tena.
Nenda salama baba. Kila mmoja na shepe kweli. Pisheni mheshimiwa. Mheshimiwa. Kila mmoja lazima arushe chepe hapa.